Mwenyekiti kuna wakati alisema sijui baada ya kuona hivi akaguswa akasema sijui tuje tena. Mimi nawakaribisha ukija, kama itampendeza Mungu, mhubiri wa siku hiyo awe mkuu wa wilaya. Awe mkuu wa wilaya. Alafu kwa sababu ili sasa iko chini ya uwezo wangu, kwa sababu wewe ni KKKT na kuteua rasmi utakuwa mzee wa kanisa. Wewe ni mzee wa kanisa. Upokee uteuzi huu. Bwana Yesu asifiwe. Kina mama, kazi yenu ni ya thamani sana. Muda umekwenda, lakini tunalazimika wakati fulani kuyafanya mengine pia. Tumesikia mambo mengi, mmetufundisha mambo mengi, na ibada hii ya maombi hakika mimi binafsi nimemwona Mungu. Mkirudi mkayafanyia kazi yale ambayo mmetushirikisha. Lakini kuna jambo moja ambalo lisidondoke, amelisema mkurugenzi wa wanawake KKKT Mkekero sana, katika kujenga jamii na familia imara, msiache kuombea vijana wetu wa kiume pia. Tutakuwa tunatengeneza familia nzuri zijazo, tusilisahau hilo pia.